Siku ya Jumapili, siku ambayo wengi hutarajia kubarikiwa vilivyo, siku ambayo wengi huwa wamejipanga ili wakaweza na kujitolea kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, siku ambayo wengi yani watu wamejiweka kiusafi fulani wa moyo, siku ambayo wengi hujiweka katika hali ambayo hata Yesu akiwapata hiyo siku, ama Mungu mwenyewe aamue Yesu alikujie kanisa lake hilo siku, wengi wataweza na kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni kusema nini? Ni kusema kwamba wengi hujiweka katika hali ya usafi wa mioyo ama wa moyo. Na kama vile ambavyo ninaamini kwamba mahali popote pale ulipo umejiweka katika hiyo hali, ninakukaribisha ili ukaweza na kujiweka katika hiyo hali ya kupokea neno ambalo utaweza na kuletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Moyo wako ukawe safi kwamba ukaweza na kupokea hizo baraka kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana naamini kwamba utaweza na kuzinyunyiziwa vilivyo. Kuwa tayari kabisa kupokea hizo baraka hata kabla ya kufika pale kanisani kupokea na baraka zingine. Atakayetubariki ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate, Machakos Sub and Quarter. Karibu tuzidi na kubarikiwa pamoja.
Nachukua nafasi hii nimshukuru Mungu kwanza, manake tuliweza kusafiri pamoja kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili, na tukaona mkono wa Mungu akatuongoza, na kwa mengi tukayaongea. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hayo, nikikuamkua katika jina la Yesu Kristo. Umzima pamoja na Yesu, natumai umzima ndani ya Yesu Kristo. Na ningependa kukaribisha kwa mahubiri ya siku ya leo ambayo tutayatoa katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ni ya 12. Nitasoma mstari wa 9 hadi wa 12. Na maandiko yanasema hivi, nikisoma katika jina la Yesu Kristo. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo hofu, mkiambatana na lililo jema, kwa upendo, kwa pendo la undugu, mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walengefu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu na neno linaendelea. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Musa, Yakobo na wengine ambao uliweza kutembea nao, Jehova Mungu, mara wakianguka wakiinuka, ulikuwa unawarudia wakikurudia. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati kama huu ni wakati wa kusemesana neno lako. Inapo mtazama mtazamaji akiwa mahali aliko, nikiomba mkono wako wa furaha ukawe juu yake, ukaweze kumuinua kwa njia moja ama ingine. Bwana, nitumie kama chombo chako anapotazama na kusikia, akijipima na kujihoji moyoni mwake. Yesu mwana wa Mungu, jionyeshe kwake, tuone wakiacha dhambi, tuone wakiokoka.
Ndapo utafanya hayo yote, tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Katika hiyo mistari yenye tumeisoma, kuna malengo mengi tunaweza kuyatoa pale, lakini hii moja, mpango wa tabia ya Mkristo, ndiyo tutaweza kusemesana wakati huu. Paulo mtumishi wa Mungu aliweza kuwaandikia hawa waumini wa Warumi, akijaribu kuongea na wao, hakuongea na wao kama watu ambao hawakumjua Mungu. Alikuwa anaongea na Wakristo. Kwa maana tumesema lengo ni ule mpango Mkristo anapaswa kukaa nao, aonekane na ushuhudie yeye ni Mkristo. Na jambo la kwanza tumeona kulingana na vile tumesoma ya kwamba tunapendana, pendo letu lisiwe na unafiki. Na jambo la kwanza tukianena neno hili upendo ama pendo, ni kile kitendo kinatendeka tunapopendana. Kwa hivyo ni pendo ule, sasa ni kile kitendo tukipenda mtu. Na Biblia inatuambia ya kwamba, na Paulo aliwaambia Wakristo wasiwe na upendo wa unafiki. Hiyo ina maana gani? Na nikianzia kwa Mungu, hata tusiwe na upendo kwake Mungu, upendo ambao unaonyesha unafiki. Unaonyesha mtu unampenda na huku kuna wengine wale unawapenda na ama unamchukia. Lakini kwa uso wazi unamwonyesha unampenda, lakini ndani ya moyo unamchukia. Huo ni upendo wa unafiki. Na Paulo aliweza kunena na watu wa Warumi akawaambia, ndiyo mnawapendana, ndiyo mnapenda Mungu, lakini upendo wenu uko na unafiki. Manake Mungu ni yeye anajua mioyo ya watu wake. Kwa hivyo Paulo akawahimiza waache huo upendo wa unafiki. Na tukienda kwa Mungu, wewe mwenyewe hata mimi, huwa tunampenda Mungu na tunasema tunampenda Mungu na tunasema hakika Mungu ametuokoa, Mungu ni baba yetu, tunamtaja kwa majina yake na kwa uzuri wake, na tukitoka pale tunaingia katika anasa za dunia. Kweli upendo wetu ni wa kweli? Unasema huku unampenda Mungu, na hakika ukitoka tu kwa nyumba yake, kama vile tulisema ati tuingie katika nyumba ya Bwana na tutabarikiwa. Ukiingia katika nyumba ya Bwana umwabudu pale, utoe sadaka pale, utoe fungu pale, na ukitoka ukipatwa tu na shida tu hivi, waenda kwa waganga. Si huo ni upendo ambao uko na unafiki? Na Mungu hataki hayo. Kwa hivyo wa leo anaongea na wewe, uache huo upendo wa aina hiyo. Come back to the Lord Jesus Christ. Na hakika atapita kwako na atatenda jambo jipya. Kwa hivyo tabia ya Mkristo anahitajika siku ya leo aache unafiki. Tumeambiwa ya kwamba tuache ule uovu, tuache uovu. Maovu yamo mengi sana na Wakristo wamo wengi sana. Kama vile nimetaja kwenda kwa mganga, kama vile nimetaja kuita waombezi ambao huwaelewi na hujui ni wa aina gani, na kama vile hata tuna wengine, mtu akitoka kwa church anaenda kwa madate ai na mambo mengine mengi. Hayo ni maovu na tunaambiwa tuyaache, kwa maana tunasema tunampenda Mungu na tunapenda watu wake. Unapenda watu wa Mungu na unawaonyesha unawapenda, na kumbe wewe ni mrogi na unamloga usiku. Hata akiamka asubuhi, akipita pale, wewe umeenda na umetengeneza mambo yako. Wewe jua ya kwamba yale mambo unayoyafanya, mwenye unamtengenezea anayempenda Mungu kabisa na anayempenda kwa upeo, hakika na mipango yako na mitego yako haitampata hata kamwe. Haleluya!
Kwa hiyo mwenye unampenda Mungu kabisa na uwezi ukapenda kitu kingine kama vile unampenda Mungu na kupenda watu wake, hata wakikutekea mtego huo utapita juu ya mtego, wataingia wao wenyewe. Na hao watu waombei waingie katika huo mtego, lakini tunawaombea waache uovu na wamwamini huyu Yesu Kristo. Maanake ni wa Kristo, anasema ni wa Kristo, waache dhambi kabisa na ni uovu. Jambo la tatu, furahini katika dhiki. Biblia inatuambiaje? Nikikuoti tu mtu mmoja katika Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu alipatwa na majaribu na mateso mengi sana, na hatimaye aliweza kusema, nilitoka kwa baba nikiwa uchi na nitarudi tu hivyo hivyo, kumaanisha ya kwamba katika majaribu yote aliyavumilia na alishinda. Na ni ukweli alishindwa, maana yake alirudishiwa. Kwa hivyo Biblia inatuambia wakati ule majaribu yanakuja kwetu, mateso yanakuja kwetu, tusimuache huyu Mungu, tusiache upendo wetu na Mungu, lakini tuzidi kumuomba huyu Mungu na kumwambia yote. Naye katika ile dhiki atatutoa pale, katika yale majaribu atatupatia kuyashinda, na katika mateso hakika tutafuka ile ama ule upande mwingine, na tutasema Yesu ni Bwana, maanake atatuwezesha. Nikimalizia, Biblia inatuambia ya kwamba tundumu katika maombi. Manake tusipondumu katika maombi, Roho wa Mungu anaongea nasi kupitia maombi. Yesu Kristo mwana wa Mungu anaongea nasi kupitia maombi. Kwa hivyo tuombe na ule upendo tumeona ambao tupaswi kuwa nao wa unafiki na ule uovu na hata yale mateso na dhiki ambao ni majaribu, tukiomba tutashinda yote katika jina la Yesu Kristo. Tutashinda na hatutashindwa. Manake Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuweko, hakushindwa na ashindi hata kamwe na hata waishindwa. Vile vile wale wako ndani yake hawatashindwa, hata wakati huu hawashindwi na siku zijazo hawataweza kushindwa. Tufurahi tukiwa ndani ya huyu Yesu Kristo, tabia zetu tuachilie sipendeze machoni pa Mungu, na hakika tusionekane tukiwa kama Biblia vile imesema, lakini tuwe waombaji na tunene na Mungu, atasikia na ataenda kutenda. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa unyenyekevu wote twaja mbele zako. Jambo la kwanza kutoa asante na shukrani kuu, manake uliweza kuwa pamoja nasi, mimi na mtazamaji. Na Jehova Mungu tukayanena mengi ambayo ni ushuhuda wako na ulikuwa umetumana yanenwe kwao. Jehova Mungu, pokea sifa na utukufu sikurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante nikiombea mtazamaji kwa hii Jumapili ya leo, mahali popote aliko, endako alishindwa na kuenda kanisa, maanake alikuwa anaungua, na hata kuna wengine wameshindwa, maanake alikuwa anataka kuenda lakini hakuwa na uwezo kwa yale ambayo yamempata. Mahali popote aliko katika hali yake, ukamfikia na mfunze haya yote. Zaidi ya yote, juu ya upendo, usiwe na unafiki na tufuate ile njia ya kweli. Tusaidie Mungu Baba, tukupende wewe Jehova, tupende watu wako, na hakika tupende neno lako, na tudumu na tusidi katika maombi. Uwe pamoja nasi mpaka tukutanapo tena. Nikishukuru manake ya hiki kipindi cha Undugu TV, wafanyikazi wale ambao wanafanya mahala hapa, Bwana wasaidie, wape kukaa pamoja kama watoto wa mama mmoja, kwa ajili ya mkuu wa kanisa penye yuko na mkumbuka, kamsaidie, ukimpa hekima na maarifa. Biblia imetuambia ya kwamba hakika utarenew mifupa yetu, urenew yake na urenew Mungu wetu hata na akili yake. Na kwa wote Bwana uwasaidie wana ABC na wale wengine. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Bye bye.
Misingi ya maisha ya Mkristo wa kweli. Ukisikia neno wa kweli, inamaanisha kwamba kuna wale ambao sio wa kweli. Na hiyo misingi ya hayo maisha ya Mkristo wa kweli ni mpaka hawe na upendo wa kweli, upendo ambao si wa kiunafiki, kumaanisha kwamba si wa maneno tu, bali uwe ni wa matendo. Kama ni upendo, tuone kupitia kwa matendo, bali sio kupitia tu kwa kuzungumza ama kunena tu. Wale Wakristo wa kweli ni mpaka wakaweza na kuchukia uovu na kushikilia mema. Huu ni wito wa kuishi kwa maadili ya Mwenyezi Mungu, maadili ya Mwenyezi Mungu, ili tukaweze na kuona kwamba tumeweza na kuchukia uovu wowote ule. Heshima na mapendo ya kindugu yawe msingi wa mahusiano ya Kristo, sio mahusiano ya kibinadamu, lakini yawe ni mahusiano ya Kikristo. Uchaji na bidii kwa Bwana ni muhimu. Tusimwendee Mungu kwa uvivu au moyo wa baridi. Tuwe ni watu ambao wamejikaza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kufanya kazi yake. Furaha, uvumilivu na maombi, yani viwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku, hasa nyakati za dhiki, nyakati za shida. Tukawe na moyo wa kuvumilia, moyo wa maombi, moyo wa kufurahia kila wakati. Sio wakati ambapo umeweza na kupatana na shida yeyote ile, wewe unaanza kunungunika, furaha inakosekana kwako, unakosa kukumbuka yale mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kukutendea, yale mengi ambayo mazuri Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nayo. Wakati kama huo tuo nayo mambo matatu: furaha, uvumilivu na maisha. Hayo ni baadhi ya misingi ya maisha ya Mkristo, vile ambavyo anafaa na kukaa, hulka yake inafaa kuwa namna gani. Tusiwe wanafiki. Ndilo ninakuachia kwa siku ya leo. Unapojiandaa kwenda pale kanisani, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao wataweza na kuhudumia kanisa lake, Mungu akawatumie, Roho wake Mtakatifu akawatumie, akaweza na kuwatumia vilivyo, ili mkaweze kuwa baraka kwa kanisa la Mwenyezi Mungu. Pia ninawashukuru sana, mmeweza na kufuatilia hiki kipindi kwa wiki yote. Mungu na wabariki, Mungu na wakumbuke. Pastor Ruth Sammy, hakika tumeshukuru sana. Mungu na akubariki na azidi na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya sisi wote pamoja na watazamaji wetu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutangulie. Bye bye.